Maisha hapa duniani yako hivi kwamba kile unachokiona ni kizuri nje, ndani ni kibaya. Lakini kile kitu ambacho unakiona nje ni kibaya, ndani ni kizuri. Kwa nini wanawake wazuri kwa sura huwa muda mwingi sio wazuri kwa ndoa? Wanaume wazuri, mahandsome kwa sura, muda mwingine sio wazuri sana kwa ndoa. Haya maisha, mawazo, fikra, maswali haya ulishawahi kujiuliza? Nataka nikwambie kwamba sasa hivi usimtafute mwanaume kwa sababu ya sura na usitafute mwanamke wa kuoa kwa sababu ya sura. Sura ni uongo. Ila je, tabia gani amebeba kwenye maisha yake? Yuko tayari kusikiliza, yuko tayari kujali, yuko tayari kuamini, yuko tayari kudiscuss na wewe issue sensitive, yuko tayari kukupa nafasi kwenye moyo wake mkadiscuss juu ya jambo fulani, issue serious. Sio kila siku anakupigia simu, oh my dear, hivi umekula, umelala, na kuona na kuangalia sasa hivi na kuhisia. Hapana, hayo ni maneno ambayo ni ya mtu asiye serious. Anatengeneza mazingira ili afanye tendo la ndoa na wewe. Lakini nataka nikwambie, kama unataka mume wa kuoa, mke wa kuoa, sura kisiwe kigezo, ila angalia moyo, anakuja kwa nia gani, ana kusudi gani. Inawezekana umekuwa ni kwenye maisha, umekuwa umewapoteza watu ambao ni sahihi, wanaokupenda, wanaokujali, wanaokuthamini. Nataka nikwambie kwamba mtu ambaye umevutiwa naye, huyo mtu hajavutiwa na wewe. Lakini mtu ambaye hujavutiwa naye, yeye amevutiwa na wewe. Sura kisiwe kigezo, mwonekano usiwe kigezo. Utachelewa sana kupata mchumba. Pesa isiwe kigezo. Maisha yako lazima uwe tayari kuvumilia, kushika kitu ambacho muda mwingine hukiamini, hicho hicho ndo kitu bora cha thamani ukikitengeneza. Mahusiano, mapenzi ni kitu una uwezo wa kukitengeneza wewe jinsi unavyohitaji, kukichonga wewe jinsi unavyohitaji. Sasa ukitafuta kitu ambacho kimeshachongwa, ina maana hutoweza kufanya modification, lakini kitu ambacho unataka ukichonga mwenyewe ndo utajua kiende kushoto, kulia, kaskazini, kusini, juu, chini. Maamuzi ya maisha yako yasiendeshwe na vitu ambavyo vimeshamalizika. Una uwezo wa kuvitengeneza vikaleta thamani kubwa kuliko vile vilivyotengenezwa. Ndio maana nataka nikwambie kwamba usichukulie sana yule mtu ambaye anapendwa sana, anashabikiwa na kila mtu, kwamba huyo ndo commit naye. Huyo atakuumiza, atakutesa, yule ana cheni ya watu wengi. Tafuta njia yako, tafuta mtu ambaye muda mwingine anapuuzwa, huyo ndo ataonesha muujiza mkubwa kwenye maisha yako. Kitu kilichodharaulika kinyonge ndo kimebeba siri ya ufalme na siri ya ushindi kwenye maisha. Anza kuchonga kitu kwa mikono yako, kitakuwa jinsi unavyohitaji. Usitake kutafuta vitu ambavyo vimeshashindikana, vimeshachongwa, vimeshatengenezwa. Unataka mwanaume mwenye pesa, unataka mwanamke ambaye ni mrembo, anavaa wigi, ameshapendeza, anafanya, anahudumiwa, anajihudumia kila kitu. Utateseka, hujui nini siri nyuma yake. Lakini mtu ambaye bado ni mshamba mshamba, haeleweki, una uwezo wa kumtengeneza wewe jinsi unavyohitaji, atakuthamini maisha yake yote na hakika utakuwa wa thamani hapa duniani. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.